Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba yangu leo inajikita katika kukumbusha, sio kulalamika kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu mambo mazuri yameendelea kufanyika katika eneo letu lile. Mheshimiwa Waziri, katika eneo la halmashauri ya Chalinze iko miradi ambayo imeanza, lakini kwa maelezo ya kwangu mimi au maoni yangu mimi naona bado kidogo spidi haijaniridhisha. Kwa mfano, uko mradi wa mabwawa makubwa ya maji kwa ajili ya kunusuru hali ya upatikanaji wa maji katika kata ya Kibindu. Mheshimiwa Waziri, ninachokiona kwamba mradi ule bado umeendelea kuwa unakwenda taratibu sana. Natambua kwamba watu wa RUWASA ambao wako chini yako wamefanya kazi ya kufanya feasibility study na hata bajeti, maombi ya bajeti yalishaletwa kwako. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, baada ya kukupitishia mafungu haya, basi jambo hili liwe moja katika vipaumbele vya kwanza kabisa kwenda kuvitekeleza. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Waziri, iko miradi midogo mingine inayoendelea katika maeneo mbalimbali, ukiwemo mradi ambao juzi juzi kamati inayoongozwa na ndugu yangu Humphrey Polepole ilikuja kuona katika kata ya Ubena pale, mradi ule ambao katika kijiji cha Tukamisasa, lakini pia unakwenda katika maeneo ya makao makuu ya kata ya Ubena, nao mradi ule bado unaendelea kusuasua. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, uiangalie miradi midogo kama hii ambayo inakwenda kutatua kero za watu. Lakini pamoja leo natambua pia katika mafungu yako yako mafungu kwa ajili ya kurekebisha marambo yetu ambayo yanaendelea kujaa michanga katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya Chalinze. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili nalo liwe kipaumbele kwako ili wananchi wa Chalinze kama walivyo maeneo mengine waendelee kupata huduma ya maji. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Waziri, umeeleza juu ya msaada mzuri na muhimu sana unaotoka katika serikali ya India ambao wametenga zaidi ya bilioni 13 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji nchini. Lakini nakukumbusha Mheshimiwa Waziri, katika awamu ya pili ya mradi wa maji wa Chaliwasa unaotoka Wami unaokwenda Chalinze, iko component ya ujenzi wa matanki makubwa ya maji ambayo mpaka leo bado yameendelea kusimama. Ukipita katika maeneo kama ya Kibiki, ukipita katika maeneo ya Pera na maeneo kama ya Mazizi katika kata ya Msata, unaweza kushuhudia mwenyewe kwamba yako mahitaji makubwa ya umaliziwaji wa matanki hayo. Na haya ninayotaja ni baadhi ya matanki kati ya matanki mengi ambayo yanatakiwa kujengwa katika halmashauri ya Chalinze. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, unapokwenda kukupitishia bajeti yako hii, hebu ujenzi wa matanki haya uishe mara moja, kwa sababu haiwezi kuwa kilio cha wanachalinze kila siku ni kuwa na maji ya uhakika, na kati maji hayo yanaweza kupatikana kwa ujenzi wa matanki haya. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo unaendelea kuangalia ustawi wa maji katika eneo la Tanzania yetu. Kwa hakika kabisa Tanzania inaendelea kufarijika nawe, mtoto wa Kitanzania unaamua kupigania maisha ya watu kupitia eneo la maji. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa, naomba nikusisitizie juu ya jambo ambalo tumekuwa tunalizungumza sana mara kwa mara. Serikali ilibuni mradi wa maji wa bwawa la Kidunda, bwawa ambalo kwa namna moja nyingine linaunganisha mkoa wa Morogoro na halmashauri ya Chalinze kwa maana ya mkoa wa Pwani. Ujenzi wa bwawa hili ndio utatuzi wa maji katika eneo la Pwani, Dar es Salaam na mikoa ya jirani kama ambavyo utakuwa mradi umeelekezwa. Mheshimiwa Waziri, unajua mradi huu utakapokamilika, mradi wetu wa maji wa Ruvu chini, mradi wetu wa maji wa Ruvu juu hautokuwa na ukakasi wa kwamba ipo siku maji yatakauka, kwa sababu mradi huu wa maji utakapokamilika unatarajiwa kuchukua maji yasiyopungua lita milioni 200 kama sikosei, na ukamilishaji wake manake utasaidia hata kama pakitokea kiangazi cha namna gani, manake maji yakikauka katika Ruvu yatakuwa yanafunguliwa na kupelekwa maji katika Ruvu, na wananchi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wataendelea kufaidika na huduma hiyo. Kwa ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, mnapokaa na kubuni miradi ya maji hasa kwa maeneo yenye watu wengi kama mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, hili ni jambo la eneo muhimu sana, na pia ukiangalia pia mkoa wa Morogoro. Lakini pamoja na hilo pia nikupongeze sana kwa miradi midogo na mizuri ambayo unaendelea kuisimamia. Lakini kuombe kwa wajomba zangu, kwa shemeji zangu kule Same, ule mradi wao ni muhimu sana. Nimeona jinsi ambavyo ulivurugika katika mara ya kwanza, lakini mimi sio engineer, lakini ukiusoma mradi ule Mheshimiwa Waziri, unajua tokea kwenye design ya mradi ule kulikuwa na matatizo. Sasa mimi naamini kabisa katika kipindi cha miaka 6 ulichokaa katika wizara hiyo umeweza nawe sasa sio tu kuwa mwanasiasa Lakini pia umekuwa injinia wa maji, kwa maana kwamba sasa unajua hata tukizungumza gravitational force kwa ajili ya kupitisha maji tunamaanisha kitu gani. Nikutakie kila la heri ndugu yangu, nikuombee sana katika utekelezaji wa majukumu yako, na mwisho nikutie moyo kabisa, usiwe na wasiwasi, ndugu zako tupo, tutaendelea kuombea Mungu na kukusimamia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.